Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ na kushare katika magrupu mbalimbali hususan Facebook yanahusiana na tiba za asili, lengo kidogo na wengine nacho waweze kukipata. Naam, picha iliyoambatanisha katika video hii ni mvuto wa Lupapuo Nyota. Ni mvuto huu hata katika maduka ya dawa za asili huwa unapatikana. Haya ni magamba ya ngisi. Na wale ambao wanaokwenda kwenda baharini, utakuta muda mwingine pembeni mule ya bahari ni magamba ya samaki aitwayo ngisi. Kwa hiyo magamba yake hayo sisi ndio tunakuwa tunayafanya kama ni mvuto kitiba. Na tufahamu undani zaidi juu ya mvuto huu wa Lupapuo Nyota, juu ya utendaji wake wa kazi. Naam, faida pamoja ya mvuto huu wa Lupapuo Nyota ni mvuto wa biashara. Naam, kwa wale ambao wafanyaji wa biashara, utakuta mtu anafanya biashara lakini wateja anapata kidogo, au wateja hapati kabisa, au anataka kuongeza wateja waje wengi zaidi, basi unaweza ukatumia unga wake huo. Maana magamba hayo utachukua kisu utayapapa hivi pa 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 pa, unatoka unga wake. Unga huo utachukua kidogo tu, utaweka kwenye kiganja chako cha mkono, utanuiza, kwa maana utatia nia. Baada ya hapo utapuliza. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa asubuhi na jioni kwa muda siku 7. Hii ni kama ni dozi, lakini inategemea na mwili wako upo vipi. Kama mwili wako uko fresh, inamaanisha huna nuksi mikosi, unaweza ukafanya siku moja ukafanikiwa, siku mbili ukafanikiwa, siku tatu ukafanikiwa, vitu kama hivyo. Na pia vile vile faida ya pili ya mvuto huu wa Lupapuo Nyota ni mvuto wa mapenzi. Wale wanaosumbuliwa na issue za mapenzi. Kuna wengine utakuta anataka mwanamke fulani, lakini sasa mwanamke anabaki na misimamo yake ile ile ya kizamani. Kwa hiyo unaweza kutumia mvuto huo kwa lengo la kumnasa umpendaye au mtakaye kurejesha mahusiano yaliyokufa. Unaweza ukatumia, ila mwili wako uwe fresh, inamaanisha usiwe na nuksi mikosi. Kama una nuksi mikosi, basi inabidi kama unaishi karibu na bahari, unabidi uende baharini, unabidi ukaoge maji yale. Kipindi cha asubuhi utakuta maji yametoka, lakini kuna mengine yanakuwa yanabaki. Sasa yale yalobaki unabidi ndio uoge. Ya usioge maji ambayo yale yanaokuja sasa, yani yanaurudi. Oga maji yale yanaondoka. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yako yatakuwa mazuri. Kwa hiyo katika kipengele hiki utatumia vile vile kupuliza mvuto huu na kwa uchomo. Utaweka kwenye kiganja tu cha mkono unapuliza asubuhi na jioni kwa muda siku 7, ni kama ni dozi kwa manuizo husika na mambo yanakuwa fresh. Mvuto huo una faida nyingi sana kitiba, ila mimi sitaki nikuchoshe sana, labda nikuelezee mengi mengi zaidi, ikaja dakika yajivuta saa 15. Mimi nasema naishi hapa, lakini nyinyi wenyewe mnaweza mkaangalia na mwitikio wa hili darasa. Kama mtalifurahia zaidi, basi ninaweza kaleta full darasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na